To my channel. And also press this bell icon.
Senior Dave huyu hapa amewapiga maadui, maadui wameanza kulia na kutoroka, wachawi wote wakienda huku na kule wachiwe. Sasa adui wametoroka, Burafu amebaki, Burafu amebaki pekee yake, hana wa kumtetea. Ai. Anyway, my good people, by the way, kama kuna mtu ambaye ameona cha mtema kuni si mwingine bali ni Bravo. Na mimi nilijua na niliona this will happen. But anyway, we thank God. Mimi nikikaa hivi nikijaribu kukumbuka yale mambo ambayo Senior Dave amepitia kutoka huku nyuma, by the way, mimi ninasema Bravo deserve to die. Maana Bravo ndiye ameleta burukusani. Hata sasa hivi vile tunazungumza, familia ya Senior Dave back at home, they are not in peace, all because of Bravo. And to make the matters worse, Bravo aliporealize that his team Senior Dave wamefika Tanzania, he was in a plan of killing Senior Dave's only begotten daughter. Imagine. Eti sasa ndiye anataka kusacrifice amalize Cynthia. That is what they were talking about. But Mungu amekuja kwa wakati wake, at the right time, wakati bado ile mauchawi yao haijafanya kazi, wakati bado ile mauchawi yao haijaweza kuenea na ikaweza kusambaratisha the team Senior Dave. And that is what I love about our God. The Lord whom we serve, the Lord ambaye tunamuomba each and every time, hawezi kamwe akatulet down. Usidhani hii maombi ambayo tunakaa hapa tunakuja hapa, oh, please pray for team Senior Dave, please pray, please pray. I know there are many people ambao wamejitolea kwa kuweka team Senior Dave in prayers. Hata Senior Dave mwenyewe anajua. If you listened well, Senior Dave mwenyewe amesema ninajua. There are some people who are fasting. Not only wakisema wacha niachane na chakula so that I can pray for team Senior Dave. Kuna mtu mahali fulani ambaye alikuwa na shilingi 500, anasema hii wiki niko na hii 500 ndio tutakula, ndio tunapata chakula supper, breakfast, lunch, na hiyo ni ya wiki tu. Haoni anaenda kupata nini kwenda huko mbele, lakini kwa sababu aliona team Senior Dave iko in problems, akatoa shilingi 100 akatuma. Imagine that is supper, mtu amesacrifice mahali fulani, alafu mtu atuambie that mission imekataa, things are hard. Uniambie, how will people kama huyo watafeel? Of course they will not feel well. Lakini wakati tutakaa tuone Bravo akipelekwa kama gari ya miraa, Bravo akiangamia, Mavigumu akiwa caught red-handed na ile mauchawi yake, mashakashaka yenye walikuwa wanafanya yakichomwa na jina la Yesu likihubiriwa katika sehemu hiyo. By the way, we will be happy. Hata yule mwenye alisacrifice akatoa kile chenye alitoa, atafeel kweli kile chenye nilitoa kimefanya kazi. Na huo ndio ukweli, tusidanganyane, that is the truth. Hata kama Senior Dave anakuwa confused with the mission because of the new environment, anakaa hivi anaambiwa, mnataka pesa ngapi? Eti 50,000. Anastuka. What? 50,000 yote? Ni ile tu maeneo ndio tofauti tofauti, na currency ya huko na ya Kenya ndio inakoroga hawa watu. But anyway, Mimi nimeona Mungu akifanya kazi, by the way. Sijui kama wewe umeona. Because even bibi ya OCS hatukuwa tunamwamini. And I was happy wakati nilisikia pastor akimwambia, wewe tukienda tukipata maji mingi unabatizwa. Na mimi hata ningeomba pastor, batisa bibi ya OCS ndani ya hiyo maji ya ocean, mubatize baada ya kumalizana na mambo ya Mavingumu, baada ya kumalizana na mambo ya Bravo, make sure that bibi ya OCS amebatizwa na jina lenye mlimpa jana Mary Wambui liweze kumfaa vizuri. Maana ukiona yeye mwenyewe anakaa na kuambia hapa niliko mawazo yananikujia mingi, mara nikilala ninaona ndoto ni kama hawa wachawi wananikujia, ni kama wanataka kuharibu familia yangu, ni kama wanataka kunifanyia nini, kwa sababu nimewaonyesha mahali wako. By the way, if we are going to save this woman, Mavingumu must die. Lakini kama tunataka huyu mwanamke apate shida maishani mwake yote, maisha yake yote yenye amepakia apate shida, we spare Bravo and Mavingumu. Hao watu waachiliwe tu, huyu mwanamke atapata shida chungu mzima. Lakini kama Bravo atamalizwa, Mavingumu naye pia amalizwe, hata huyu mwanamke hatafurahikia na ataona kweli ile kusema kuwa kwa Yesu kuna raha. Ataona that image ya kusema kwa Yesu kuna raha na atapata hiyo raha kweli. Lakini hakuna vile anaweza akaokoka akakuja kwa Yesu halafu akapatana na majaribu na mateso, ndiye anakimbizwa sasa, wachawi ndio wanampeleka mbio. Hata anaweza akasema ho, hata afadhali kule kwa uchawi, maana alikuwa anatulia, anafanya kile chenye anafanya akiwa ametulia yeye mwenyewe, hana mtu anamsumbua, ni yeye asumbuane. I'm expecting atakapokuja kwa upande wa Yesu, because Senior Dave mwenyewe amesema his motto is changing lives. So we must change that life of that woman na ichange for good. Lakini yule mtu mwenye shingo ngumu, yule mtu mwenye haeleweki kama Bravo na Mavingumu, let them be finished. Au wacha waishe. By the way, hata kwa Mungu hakuna kesi anaweza akakuwekea eti ulienda ukatandika huyu mtu, ulimaliza huyu, because wenyewe they were doing a lot of the destruction kwa watu wa Mungu. Kama vile nimekuambia on the previous video, nimekuambia hata Mungu mwenyewe amekasirika na akaamua akasema, Bravo, wacha nimweke mikononi mwa Senior Dave, wacha avamiwe, atandikwe, afinywe, aishe, because of that matusi ambaye alikuwa anatoka na Mungu. By the way, hata kama kuna mambo mengine utataka kufanya tu, fanya tu sarakasi zozote zile, you just do it, lakini usimtusi Mungu, usimtusi, usitusi watumishi wa Mungu. Na mimi natumai tangu kitambo nimewaambia, there is no way utakaa kinyume na Senior Dave, umtukane, utukane pastor, alafu wewe ukae mahali fulani umesettle down, uko vizuri, unakula raha. Hiyo haiwezekani. Na mimi hiyo kitu nimeishi nikisema mara mingi, haiwezekani, haiwezi. If it's sorrows utapata, kama ni mateso utapata, maana you are abusing watu wa Mungu, and that remains a fact. Na hiyo ndio imefanya Bravo akafumaniwa vizuri kwa sababu ya kumdhihaki Mungu, kumtusi, kufanya sijui nini, shindwe. Yes, today we can hit, we can hit, we can smile. Bravo, rest in peace in advance. Mimi nilisema it's only rest in peace, rest in peace, rest in peace, rest in peace until you rest in pain. God bless you my good people. And by the way, tuendelee kuombea this team, maana kile ambacho wanakifanya Mungu anawaongoza and it's big, sio kitu cha mchezo mchezo hivi. God is good all the time and God will remain to be good. Mbarikiwe na muwe na wakati mwema.